Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA wanaendelea na ukaguzi wa mabasi ya abiria katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo huko Arusha mapema leo wamewapiga faini baadhi ya watoa huduma kwa kupandisha nauli kiholela. Hatua hiyo imekuja baada ya polisi kupokea malalamiko ya wananchi ambao wamekuwa wakiongelea swala la kupanda kwa nauli hizo wakati huu wa msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka.
Kwamba wamiliki wa mabasi baadhi yao wameanza kuongeza tiketi, bei za tiketi. Tumekagua na tumepokea malalamiko kupitia simu, lakini kupitia mitandao ya kijamii na tupo stendi mbalimbali kukagua vitendo hivyo vya ukiukwaji wa sheria vya uzidishaji wa nauli. Nitoe tu wito kwa wamiliki kuhakikisha kwamba wanatoza bei elekezi za nauli, zile bei ambazo zimeelekezwa na mamlaka husika. Na sasa hivi jamani, kuna tiketi mtandao, lazima mjue hizi application za LATRA app zile kukata tiketi ya mtandao. Hata ukiwa nyumbani unakata tiketi, lakini viwango vile elekezi, na tunasisitiza abiria mtupe taarifa pale ambapo kuna ukiukwaji wowote wa sheria, ikiwepo na hiyo ongezeko la nauli, lakini pale dereva anapo overtake vibaya.
Tumegundua kuna tatizo, watu bado maajenti wengi wanaandika hizi tiketi kwa mkono. Tumetoa onyo na kuwaadhibu, ni marufuku kutumia hizi tiketi za kuandikwa kwa mkono. Lakini pia tumegundua baadhi ya mashine wamezidisha zile nauli. Kwa mfano Arusha Iringa, tumekamata basi lilikuwa linatoza 47,000 baadaye 46,000.